Naona watu wanaangalia, nikianguka wanashangilia, kumbe shetani amefunga njia.
Angalia kamera.
Yesu.
Natamani kufanya na yeye collabo ni msanii anaitwa Willy Paul.
Wewe umeoa? Juu niko na sistangu huko, sijui kama ni aje wase Johncena Silver TV.
Kindly subscribe to and turn on the notification bell to stay tuned for the new uploads.
Ni aje?
Fiti bro.
Mimi ni Johncena Silver. Na hii ni Johncena Silver TV. Wewe waitwa nani?
Okay. Mi ni Lewis, producer, super producer, naitwa LEWiS waUkweli.
Mbona unanishika? Mbona unanishika? Unaogopa kamera? Kamera ndio hii.
Okay, mi siogopi kamera. Mi ni LEWiS waUkweli. Lewis producer, super producer.
Kwani
Okay, mi na record video, na shoot video, but mi ni edit. Ya tena ni na recording ngoma.
Wewe ni producer wa ngoma na video. Naona kazi poa. Kuna video nimeiona ikitrend kwa mitandao hapo wakishare kwa status. LEWiS waUkweli. Umeimba na mwanamke fulani hivi mrembo. Sijui kama wewe ndio msanii bado.
Ya kama ushaingia YouTube, but kuna mambo mingi inabidi wewe mwenyewe uingie usearch ndo uangalie kama
So tuseme ina maana kuwa we ni msanii, we ni producer na we ni video director.
kwa upande wa msanii sijakuwa sana vile, lakini
Oh, sasa kamera yangu ndio hii. Hii sio natumia hii kwa sasa tunatumia si kamera hii.
kwa production si natumianga sana production, so lakini kwa usanii si vile.
Oh, so tuseme uko na studio yako ama umeajiriwa?
Niko na studio yangu.
Uko na studio yako. So unajua ni vizuri kuongea, wajue we ni producer na video director pia, na kuna wenye wana watch hii video sahi, washajua we ni video director. So hapo penye nitawapost hii video, nitakuwekea namba yako ya simu hapo, mwenye anahitaji kazi si atakutafuta.
Yeah. Yeah.
Na kazi pia iendelee.
Yes.
Najua mwanzo hii jina yako si kwa ubaya. Hii jina wa ukweli ulitoa wapi hii jina?
Okay, kwa ukweli mi ni yule msee. Okay, watoto walikuwa wananipenda, wananiita wa ukweli. Nikipita mtoto anapenda kuniambia, "Lewis, mbona unapenda sana kuimba song zako, song zako zinanibamba."
Sasa hiyo kuna ngoma ngapi?
Ngoma niko nazo saa hii, niko na ngoma nimeandika. Okay, album mpya inaitwa Nitasimama Tena.
Oh, so hiyo album iko na nyimbo ngapi sasa hii?
Okay, saa hii iko na ngoma 8. Iko na ngoma 8. Album sana inapendwa na watoto, inaitwa Nitasimama Tena. Yeah.
Na kwa hizo ngoma kuna zote umefanya video ama bado?
Okay, video niko naandaa. Niko na shoot video. After miezi 2 iko mbele naweza nikaachilia ngoma.
Oh, umesema kama umefanya ngoma ngapi video?
Video nimefanya ngoma, okay, ni moja lakini ni ngoma 2 ndo nimeshuti kwa saa hii video.
Ni moja na nikini ngoma mbili. Hapo hatujakuelewa.
Okay, yeah.
Maanishaje moja lakini ngoma mbili?
Yeah.
Kwani ngoma moja umefanya video na ngoma mbili ama unamaanishaje?
Nimemaanisha hivi, video nimefanya okay, kuna msanii nilifanya nayo collabo, nikashuti naye video, lakini nikaona haijalishi nikashuti yangu nikiwa peke nikiwa peke yangu.
Peke yako. Oh, sasa hizo ngoma ziko YouTube ama ndio bado huja-upload?
Ya ngoma ziko YouTube.
Ziko YouTube. So hapo YouTube msubscribe to nini nani?
Okay, unaweza search LEWiS waUkweli.
LEWiS waUkweli.
Yeah.
Na jina ngoma
Jina ngoma unaweza search nitakuja nakuja kwako, ama unaweza search ya nakuja kwako.
nakuja kwako.
Hiyo ndo ngoma unaweza search kwa saa hii, ndo inatamba YouTube.
Oh, sasa alafu una mpango gani wa kufanya ngoma ingine na msanii tofauti ama unataka kufanya peke yako?
Ya okay, saa hii niko na msanii nataka kufanya naye collabo, anaitwa Kascratch.
Anaitwaje?
Kascratch.
Ni hapa Kenya?
Ya, no hapa Kenya, but anatoka pande ya huko Machakos. Unapajua?
Ya, ndo anatoka huko sasa, anataka kufanya naye korabo hivi tu karibuni tu.
Alafu Kiswahili yako huwa nasikia sinakaa tofauti na huku kwetu pia, sijui ama ni ulilelewa wapi? Juu Kiswahili yako si kama kawaida.
Ya, Kiswahili yangu watu wengi wananiulizanga hivyo, but mimi ni Mkenya lakini nimelelewa tu Mombasa tu.
Mombasa, Kenya. Unajua usitudanganye, usitudanganye.
Sasa nikudanganyaje?
Tuambie ukweli bana.
Nikudanganyaje?
Tuambie ukweli.
Sasa umenikuta wapi?
Unajua Kenya mfanya nakuuliza juu Machakos unasema Majakos. Wewe si
Nimesema Majagos.
Oh, Majagos. Oh, Majagos. Na Mkamba.
Ni Mkamba.
Oh, fresh. Na kitu gani unaweza ambia watoto wadogo kama hawa wanasoma wenye wanakusumbua sumbua hapa nyuma yetu?
Okay, watoto wadogo sana wanapenda sana Nitasimama Tena. Hata sasa wanajifikiri kama sasa na shoot video ya Nitasimama Tena juu watoto, ndio maana nikipita mitano nasikia watoto wakisema Lewis wa ukweli, Lewis wa ukweli, Lewis wa ukweli, juu hiyo ngoma ya Nitasimama Tena inagusa watu wote, aidha mtoto, mtu mkubwa, mama, kaka.
So ina maana kuwa ukishafanya hiyo ngoma kwa video hao watoto watakuwa.
Ya, juu watoto wengi wananiuliza, wanataka hiyo ngoma niwaweke wa dance juu wanapenda sana.
Tuangalie kamera.
Wanapenda sana, ya wanapenda Nitasimama Tena. Hata we ambao unani ochi kwa saa hii ama unanisikiza saa hii, na kuomba tu ingia YouTube usearch Lewis wa Ukweli na uangalie ngoma inaitwa Nitasimama Tena. Iko audio lakini ngoma kali, ni ngoma tamu ya message, ngoma ya vijana, ngoma ya kubambika.
Sawa, wamesikia. Na hizo ngoma ni nani anakuproducia? Producer wako ni nani?
Ya ngoma mimi ndo na producer, mimi ndo production, ya mimi ndo edit, mimi ndo na edita ngoma. Ngoma yangu hakuna mtu ambaye anaeditia. Aidha niko na rafiki yangu ndo ananishikia tu kamera, lakini akimaliza ananipea.
Anakupea kusaidiana tu. Sasa ndio hivyo.
Tunasema
So akisha kuchukua ma video anakupea una edit mwenyewe.
ya mimi na edit.
So tuseme una vitu zako uko nazo fresh, sio mwenye amesikia atakutafuta hapo YouTube, Facebook pia huko.
Facebook niko. Unaandika Lewis Mgosi Mjandi.
Mjanja.
Mjandi.
Ya Mjandi.
Ya, unaandika Lewis Mjandi.
Aha, waambie ndio wanakuwatch.
Ya. Unaandika Lewis Mjandi alafu mwisho unaandika Mgosi. Ya, hiyo ndo majina yangu.
So hiyo jina ni ya Mombasa. Mogosi.
Okay, hiyo jina ya Mgosi ni jina ya ukabila, ni jina nyumbani.
Nyumbani hapa hapa Nairobi ama Mombasa.
Unaona? Okay. We tuseme kama saa hii hapa Kenya kuna type mingi, kuna Waluya, kuna Wakamba, kuna Wakisii, unaona? Sasa kila mtu nakuta kuna jina yake ya
Wajaka. Kuna Waluya. Kameramani wangu hapo.
sasa ukisikia mtu anasema Mgosi, aidha unaweza jua ni kabila fulani.
Si ndio?
Kama mimi saa hii mimi ni Mluya. Okay, mimi ni Mluya sasa.
Oh, wewe ni Mluya.
Yeah.
Unaweza nisalimie Kiluya. Na ukiambia mtu fanya kazi, unamwambiaje?
Okay, unajua maswali mengi kwa saa hii haihitajiki. Sasa ukiniuliza maswali mengi ni kama unataka kuingia kiundani, haifai hivyo. Wewe ulichokitaka.
Sawa. Niambie, mimi sina ubaya.
Okay, ukuje kesho nitakwambia.
Alafu usiwe na haraka msanii wangu. Najua wewe ni msanii mkubwa hii Kenya.
Mimi
Tunakutambua, si ndio? Umesema nini?
sijakuwa msanii mkubwa, lakini niko na hiyo nyota ya kuwa msanii mkubwa. Ya, niko na hiyo nyota ya kuwa msanii mkubwa.
Sasa unajua kuna kitu hujaniambia.
Yeah.
Hizo ngoma zenye unaimba ni gospel ama secular?
Okay, mimi naimba gospel. Naimba gospel ya Simbi Sekura.
Unaimba gospel?
Naimba.
Sawa. Alafu si unaweza tuchapia mistari mbili tatu hivi ndio mwenye ana watch pia anabambika, anasikia raha na anakutafuta. Moja yao yenye unapenda pia.
Okay.
Wewe producer msanii.
Mmoja yao yenye napenda inasemanga hivi: so I die na unanipa life yo, na unanipa joy yo, you are so good oh. Nikilemewa wanishika, so I die na unanipa life yo, Na umenipa joy hiyo. Hiyo niliimba juu Mungu sometimes ananipa joy, ananipa furaha, ndio maana niliimba nikisema you are so good. Nikilemewa wanishika.
Nai nai.
Hivyo. Kumbe naona ipenda.
Nilisikia ndio na kwa status ikitrend kiasi hivi nikaipenda. Kuwauliza nani msanii huo ngoma hawakuniambia. Sasa unaona?
Ya msanii ni mimi, hiyo wimbo ndo niliimba, so hata saa hii unasikia watoto, hata mtoto ukiita mtoto mdogo anaweza kukuimbia juu wako wanaipenda sana.
Kuna mmoja hapa unaweza kuwa anajua tu akuimbie.
Hebu Fei kuja.
Ah, mambo toto.
Poa.
Angalia kamera ndo nikuulize swali. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Fei.
Fei. Huyu unamjua? Anaitwa nani?
Leo sio ukweli.
Ni msanii eh? Ndio hiyo nyimbo yake gani unajua moja?
Leo nitasimama tena.
Unaweza imba? Hebu imba kidogo ni.
Naona watu wanaangalia, nikianguka wanashangilia, kumbe shetani amefunga njia, Yesu kanifungulia.
Angalia kamera.
Ninampenda yeye. Ah. Amenipenda naye hawezi kuniacha peke pekeke, shangwe na vigelegele nitampa yeye. Yeye aishampa ye, nitampa ye. So I die, naona nipa life you, why die, naona nipa good joy you, why die, you are so good you. Nikilemewa wanishika.
Ah, unaimba vizuri hadi wewe nakuambia ukuje kuwa msanii wa gospel. Unaimba poa, sawa? Unaimba poa. Waambie majina kwa nini, waambie wa subscribe to LEWiS waUkweli.
Eh?
Waambie, angalia kamera waambie subscribe to LEWiS waUkweli hapo YouTube.
What?
Waambie subscribe
Subscribe to YouTube ya LEWiS waUkweli.
to YouTube ya LEWiS waUkweli. Ya, waambie sasa.
Sasa.
Umesahau? Sawa, asante. Watoto wako wanajua wanaimba vizuri, wanajua.
Ah, si watoto wangu, ni watoto wanapenda sana.
Sasa ni watoto wako.
Si watoto wangu.
Si ni watoto wako umetunza, wamejua nyimbo zako.
Ah, sijawatunza.
Wamejitunza.
Sijawatunza, ni venye sawa wanaweza sikia ngoma ya Diamond ikiimba. Sasa Diamond ametoka TZ amekuja kuwafundisha.
Mtu wangu wa lights usiende mbali wewe.
Sasa ni kama sai Diamond ate ametoka TZ amekuja Kenya, amekuja kufunza watoto, hajakuja kufunza watoto.
Sawa, nimekuelewa.
Umeniget?
Sasa kwa sababu ya muda naomba tuongee siku ingine, nikutembelee, unionyeshe studio yako iko wapi, tuweze kujua, tuongee mawili matatu kwa nini.
Yeah, okay. Na kuanga pipeline. So kikuja pipeline unaweza nipigia simu nikuweze kukuonesha mahali studio yangu inakuaga. Yeah.
Na unaweza ambia namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu,
Juu ya kazi pia unaweza pata kazi, kuna mwenye ana watch, anataka kuona kazi yako, ajue studio yako iko wapi, anajui venye anakupata eh. Umpe namba yako.
namba yangu ya simu but nitaiweka chini. Ya namba yangu ya simu inakuanga kwa channel yangu ya YouTube. Sasa ukitaka namba yangu ya simu direct unaingia kwa channel yangu YouTube. Kwa saa hii siwezi sambaza namba yangu. Kama unataka namba yangu unaingia kwa YouTube ndo unapata chini namba yangu. Kwa saa hii siwezi tangaza namba yangu.
Na make sure amesubscribe ndiye achukue namba.
Yeah, kwa saa hii siwezi nikajitangaza niseme namba yangu, lakini namba yangu kama unahitaji, kama uko na moyo wa kutafuta namba yangu, ingia YouTube.
Na nikuulize swali hivi, hapa Kenya kuna msanii unaweza tarajia kufanya kazi na yeye mwenye mkubwa, achana wenye wao watajulikana, mkubwa?
Ya msanii natamani kufanya na yeye collabo ni msanii anaitwa WillyPaul.
Willy Paul. Sasa na Willy Paul afanyi gospel, mtaweza fanyaje na wewe unafanya gospel?
Okay, alipo ngoma zake za kwanza ni za gospel. Sasa imaanishi hata mimi saa hii nikiimba na yeye ati anaweza kusahau kuimba gospel, ataimba tu gospel.
Na hapa nini, hapa apart from Kenya, nje ya nchi nani unaweza kuwa utake kufanya kazi naye?
Yeah, okay. Kuna wasanii napenda sana kwa nchi ya Burundi. Ya, kuna hapo naweza nikafanya hata Kenya hapa kuna msanii anaitwa Kidumu. Ya, naweza nikafanya naye collab juu nampenda sana Kidumu. Ya.
Na umoja wa Burundi?
Moja Burundi. Okay, wasanii wako wengi, kuna Fizo, kuna Sat-B, lakini wop mwenye napenda sana napenda Fizzo.
Oh. Sawa, so nilikuwa hapo awali nimekuwa nimekwambia sababu ya muda tunaweza malizia hapa, ndio kesho ama kesho kutwa uniambie siku na kwa na wakati niweze kutembelea studio yako nijue iko wapi.
Hey. Yeah, okay, nakuanga studio kuanzia Monday, Wednesday na Friday.
So bado nirudi hapa hapa Pipeline nitakupata.
Yeah, utanipata Pipeline.
Oh, sawa. Maswali mengi itakuja wakati mwingine.
Sawa.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Sawa, na mimi nashukuru pia.
Ambia watu pia wa subscribe to Johncena Silver TV. Ukiangalia
Yeah, okay, wataingia hata kwako ndo wakiingia hata okay, wataingia kwako ndo waingie na hata kwangu.
kamera.
Sawa. Sasa mshabiki wote ambaye anajua anataka kujua ngoma zangu YouTube, ana search tu LEWiS waUkweli.
Alafu wewe umeoa? Juu niko na sistangu huko, sijui kama sema tu, sema kwa kamera. Cha wasiwasi.
Unajua hiyo ni maswali ya si maswali ya kuongelea hapa hadharani. Hayo ni maswali ya kukaa chini, si ya kuongelea kila mtu akisikia mambo nakoa sijui nini na nini. Hebu ongea kilichokuleta, usiongelee kuhusu kwangu.
Sawa mkubwa. So naweza kuuliza swali moja?
Kwa saa hii sitaki swali.
Siogope. Ni natakaje? Si swali ngumu, rahisi tu, si eti nini na kupeleka mbio nini, ni kitu rahisi tu.
Kwa saa hii sitaki swali juu
Oh, si swali. Sasa unaweza fuata nyuma yangu. She sells seashells by the seashore.
siwezi, juu saa hii niko busy busy saa hii.
Hapana. Ongea, ongea bana, acha kuniangusha.
Saa hii niko busy, kuna msanii naenda kudili na yeye.
So uko na haraka.
Eh, sana.
Basi kenye utafanya itabidi uende, kesho tutatafutana kama wakati uko free.
Sawa.
Sawa.